Yako? Mbona unatabasamu leo?
Safi. Nimefurahi.
Kuna nini?
Leo nimekuja na raha zote.
Kwa nini kuna raha?
Si nimekuja baada ya kukaa kama mwezi hivi naumwa jicho, lakini nashukuru nimepona. Wanangu wa Simba wamenichangia, nimepata operation. Kwanza natoa shukrani na washukuru wanangu wote wa Simba walionichangia zaidi kutoa jitihada ya jicho langu hili lione, na washukuru sana, na wasionichangia, hata waandishi wa habari wengine hawajanichangia vile vile, pia nawashukuru kwa kunioji ili nimesikika jicho langu lilikuwa nauma. Nashukuru sana wanangu wa Simba wote walionichangia, wanaume kwa wanawake, na wasionichangia waliokuwa wananipa pole pia nawashukuru. Na nashukuru leo nimefurahi jicho langu linaona. Nimekuja huku leo kuangalia timu yangu baada ya mwezi mzima.
Leo mnashinda au nini kinafanyika?
Leo tunashinda babu we.
Unajua mnacheza na nani?
Na Al Ahly Tripoli.
Eh?
Na Al Ahly Tripoli.
Tripoli gani bana? Triple.
Tripoli.
Sema Al Ahly Triple.
Al Ahly Tripoli.
Triple.
Tripoli.
Unawaambiaje hawa triple?
Mimi la kuambia sina, ila naambia wangoje kichapo tu na kipigo hapa.
Leo ngapi?
Leo tatu tu tunawapiga.
Waarabu mbona kama wako vizuri?
Bibi we, mimi ndo nishakwambia tunawapiga goli tatu leo. Wamekanyaga kwenye moto huku.
Waarabu hao.
Leo wamekanyaga kwenye moto huku.
Kule kwao umeona walichofanya?
Basi nimekiona lakini hawajafanya kitu. Isipokuwa leo sisi huku ndo tunataka tuwafundishe sasa.
Mnawafundisha nini?
Si tunataka tuwaonyeshe babu we.
Goli linapigwaje?
Yaani mpaka leo mimi kipofu nimeona nakuja, basi leo mambo yatakuwa matamu.
Mambo yako vizuri. Pale
Ndio maana unaniona nina furaha, nasherehekea, nafurahi.
Kwala yupo.
Mkwala mwanangu Mutale leo yupo, basi mimi nina furaha moja kwa moja tu.
Jana umeona mtani alichokifanya?
Jana sikampiga yule maiti goli 6.
Maiti ni nani?
Yule alocheza naye.
Ah, bana, maiti timu ile.
Yule maiti.
Timu kubwa vile.
Yule maiti ndio maana kapigwa goli 6.
Kwa nini?
Anajiweza nini sasa? Wewe umemwona anajiweza nini? Kashindwa huku kashindwa kule. Sasa anajiweza nini? Yule ni maiti.
Sio kwamba Yanga walikuwa bora sana.
Nasemaje, yule ni maiti ndio maana wamempiga. Hakuna cha ubora wala nini. Ile timu ni maiti, haijiwezi, na ndio maana wamejiogelea, wameifanya kama pombe ya ngomani tu.
Nyie mngepewa ile mngeshinda ngapi kwa mfano?
Tungepewa ile, si tungewakanyaga tu kama kawaida yetu.
Mngewakanyaga.
Kama kawaida yetu.
Ya kutosha. Mtani yuko makundi.
Wanapewa pewa vitimu hivyo ambavyo havina nguvu, havina afya, wanatambatamba. Vitimu vyao vidogo vidogo. Wangoje sasa waingie huko kwenye timu kubwa, wakienda kumpiga mtu 6, 7, mimi mwenyewe nitawasifia.
Nawasifia. Lakini safari hii
Sina cha kuwasifia kwa sababu wanapewa timu mbovu mbovu, maiti maiti zimelala zile ndo wanazipiga.
mtani yuko makundi, mnamfuata leo.
Sisi kama kawaida yetu, si huko maana tushakuzoea.
Uko nyumbani huko.
Sisi tumekuzoea huko na tunafika na tutaenda.
Wao huko ni unyama tu.
Unyama mwingi ubaya ubwela tu.
Ahmed anasema leo mnaenda kuwakaanga. Mafuta umebeba ya kuwakaanga.
Mimi tena nina mafuta ya kuku yapo pale nimeyaweka gaoleni nzima.
Mafuta ya kuku kwa nini?
Mafuta ya kuku ili nimwage niwakaange vizuri waive kama kuku.
Ya kawaida hayatoshi.
Hayawatoshi, ya kuku ndo mazuri, haya yashapata moto sana. Kwa hiyo ukiwafanya wa tayari.
Eh? Unafanyaje?
Wa lip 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 kama ka.
Wale.
Yeah.
Ahmed unamwambiaje ubaya ubwela?
Ahmed mwanangu na kwanza namsifu sana, nampa hongera sana mwanangu wa nguvu. Juzi amefanya hamasa, nilikosekana mimi mamake kwa sababu nilikuwa kama unavyojua yeye nilikuwa naumwa jicho bado sijakaa kaa vizuri, lakini namsifu sana mwanangu, nampongeza sana. Tena nampa shukrani nyingi, Mungu amjalie kwa hamasa zake anazotupendesha.
Tukutane baadaye.
Inshallah Mungu akipenda tukishinda.
Wanaitwaje hao?
Al Ahly Transport.
Nani?
Al Ahly Transport.
Ndio wanavyoitwa Waarabu hao.
Ndio tutawaonyesha Waarabu wa Pemba hao.